Kwa hiyo mimi nimekaa kwa muda mrefu, nimekaa zaidi ya miaka 26 sikuwahi kuingia kwenye mahusiano.
Ati?
Kwa hiyo kuna kipindi fulani nilikuwa nikipita mitaani nikitembea nakutana na maneno ya kashfa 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 hasa za wadada. Kwa hiyo kuna wadada kama watatu nishawahi kupishana nao. Mmoja wao nikamsikia anasema kwamba hata kama wanaume wote wangeisha duniani nikabaki peke yangu, akaambiwa kwamba olewe na mimi asingekubali. Akasema kwamba asingekubali kutokana na jinsi nilivyo, muonekano wangu, kwamba natisha, pengine ni kiumbe cha ajabu. Kwa hiyo ile hali mimi binafsi iliniumiza. Iliniumiza, afu pia na ukizingatia nilikuwa bado kijana mdogo. Kwenye hayo mambo kidogo sikuwahi kushiriki wala kujiingiza kwenye mahusiano. Kwa hiyo kifikra mimi iliniasili kidogo kichwani. Iliniasili, kwa hiyo nikawa nafikiria, kwani mimi nikoje? Mbona mimi najiona niko kawaida? Mbona huyu dada akasema hivi kuhusu mimi? Kwani mimi niko na utofauti gani na wanaume wengine? Kwa hiyo nilisema kwamba sitokuja kumtongoza mwanamke kwenye maisha yangu kwa sababu ya kauli ya yule dada. Kwa sababu niliona kwamba endapo nitafungua mdomo wangu kumtongoza mwanamke ataniletea dharau kama za yule mwanzo ambao nilikutana naye, japo sikumtongoza.
Okay.
Yes, kwa hiyo sikuwahi kutongoza.
Okay. Hapo ukiwa na miaka 27.
Hapo nilikuwa na miaka 27.
Okay.
Kwa hata wewe mwanamke ambaye wa kwanza alionitoa bikra yangu kama mwanamke bikra, na sisi wanaume tuna bikra zetu.
Yeah.
Hapo uelewe vizuri mwandishi.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa, au sio? Leo tumekuja kupiga story na mtu mrefu kama mnavyomuona mbele yako mtazamaji. Wanasemaga kwamba mwamba huyo hapo. Nadhani ni kwa mara ya kwanza kabisa PTV Tanzania tumempata siku ya leo, lakini pia tutazungumza naye changamoto anazopitia kwenye mahusiano yake kulingana na alivyo.
Nadhani hapa panatosha.
Hapo hapo panatosha. Tukae sasa. Tukae sasa tupige story zetu sasa.
PTV Tanzania.
Bwana, kwanza maisha anasemaje?
Maisha tunamshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema. Kikubwa tunashukuru kwa uzima wake na mambo mengine yanaendelea.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana, mimi nashangaa urefu wako bwana.
Ndio.
Urefu wako.
Ndio.
Umekuwa kama utalii sasa.
Yeah, sio kama imekuwa utalii, ni utalii. Ni utalii wa ndani na nje kwa sababu nimekuwa kivutio sehemu mbalimbali za hapa Tanzania na nje ya nchi ambako nilishagawahi kwenda na baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki wananiongelea pia.
Sawa.
Kwa hiyo ni mmoja wa vijana wanaolivutia taifa letu. Yes.
Fahamu kidogo historia yako. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi kwanza nimezaliwa Chato, ni mzaliwa wa Chato, lakini makuzi yangu nimekulia Mwanza.
Okay, kwa hiyo umezaliwa Chato, makuzi Mwanza.
Nimezaliwa Chato, nimekulia Mwanza.
Okay.
Lakini pia Dar es Salaam nikaja kwa ajili ya masomo. Na kupitia masomo mpaka sasa hivi nimeamua kuishi huko kuanzisha maisha yangu.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Unafanya vizuri sana kwenye kuigiza. Una kitu gani cha ziada zaidi ambacho kipo ndani yako?
Nafikiri ni usubutu na hali ya kujiamini na kujikubali jinsi nilivyo. Hiyo pia inasaidia. Siwezi kusema kama mimi ni msanii mkubwa, mimi bado ni msanii mdogo, bado najitafuta. Najitafuta na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atanifikisha ile sehemu ambayo naitaka. Nataka kufuata nyao za wasanii wakubwa kama kina JB, kina marehemu Kanumba na wasanii wengine hapa Tanzania. Yes.
Wewe ni mwanamichezo lakini pia unaigiza.
Ndio.
Kwa nini kwenye michezo hujastiki sana mambo ya basketball?
Mimi kwenye swala la michezo kwanza ni mmoja wa wanafamilia wa michezo, hasa hasa kwenye mpira wa kikapu. Pia ni mpenzi pia wa mpira wa miguu. Lakini nikirudi kwenye basketball, ziko sababu kadhaa ambazo zimenifanya nikaamua kustopisha kikapu na kuendelea na shughuli zingine. Ni kutokana na hali ya maisha, kwa sababu mpira wa kikapu wa basketball kwa hapa Tanzania kidogo kidogo kipato chake kimekuwa ni kidogo, kimekuwa ni kidogo sana kulingana na maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo sababu kubwa ni uchumi. Nikaona ni bora nijikite kwenye vitu vingine ambavyo ninaweza nikapata pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo sababu kubwa nafikiri ni hiyo ambayo imenifanya nisidili sana kwenye basketball. Japokuwa basketball ilishanifanya mpaka nikafika Marekani, nilikwenda kufanya trial kwa ajili ya basketball. Lakini bahati mbaya mimi nilienda kipindi ambacho cha COVID. Nilienda 2018, nilikaa zaidi ya miezi 6. Muda ulipofika wa kurudi, nikarudi kwa ajili ya kuongeza tena visa ili niweze kuondoka moja kwa moja. Bahati mbaya corona ikanikutia Tanzania.
Okay.
Ndicho kitu kilichopelekea ndoto yangu ya kurudi tena Marekani ikawa imefifia.
Okay.
Yes.
Hivi umeoa?
Kuoa bado mimi ni kijana mdogo najitafuta kwenye maisha.
Ah, bwana we.
Yeah.
Hujaingia kwenye ndoa?
Kwenye ndoa bado, ndoa jambo bado sana. Bro, hilo jambo kubwa sana.
Kwa nini?
Jambo kubwa sana. Nafikiri ndoa ni kitu fulani ambacho sio cha mzaa mzaa. Ni kitu ambacho kama mtoto wa kiume au kama mwanamume ni lazima ujipange. Huwezi kukurupuka tu kuingia kwenye ndoa kwa sababu nimeona vijana wenzangu au watu fulani wameingia. Kila mtu anaingia kule kwa jinsi alivyojipanga. Kwa hiyo nafikiri mimi muda wangu kwanza kabisa muda haujafika, cha pili bado najitafuta kwenye maisha. Lazima niweke mambo yangu kidogo sawa, mambo ya maokoto yakae vizuri, ndipo nitaingia huko.
Okay.
Lakini mimi ni mwanamume, mwisho wa siku nitaoa, nitakuwa na familia. Yes.
Lakini upo kwenye mahusiano?
Ya mahusiano siwezi kukosa kuwa kwenye mahusiano. Mahusiano ninayo. Na mahusiano yangu ni mazuri tu, hana tatizo lolote. Yeah.
Okay. Mwanamke ulionaye kwa mara ya kwanza wakati unaanza kurusha mistari, alikujibu nini na alikupokeaje?
Ndio. Mimi niseme tu kwenye upande wa mahusiano, kwanza nirudi nyuma kidogo, nielezee historia fupi ambayo ilinifanya mimi nikachelewa kuingia kwenye mahusiano. Wakati nikiwa kwetu Mwanza huko, nikiwa mdogo, kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa ni mtoto, ni kijana ambaye nakuwa kwa kasi sana. Nilikuwa mtu mrefu Mwanza nzima. Kwa hiyo kuna kipindi fulani nilikuwa nikipita mitaani nikitembea, nakutana na maneno ya kashfa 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 hasa za wadada. Kwa hiyo kuna wadada kama watatu nishawahi kupishana nao. Mmoja wao nikamsikia anasema kwamba hata kama wanaume wote wangeisha duniani nikabaki peke yangu, akaambiwa kwamba olewe na mimi, asingekubali. Akasema kwamba asingekubali kutokana na jinsi nilivyo, muonekano wangu, kwamba natisha, pengine ni kiumbe cha ajabu. Kwa hiyo ile hali mimi binafsi iliniumiza. Iliniumiza, afu pia na ukizingatia nilikuwa bado kijana mdogo. Kwenye hayo mambo kidogo sikuwahi kushiriki wala kujiingiza kwenye mahusiano. Kwa hiyo kifikra mimi iliniasili kidogo kichwani. Iliniasili, kwa hiyo nikawa nafikiria, kwani mimi nikoje? Mbona mimi najiona niko kawaida? Mbona huyu dada akasema hivi kuhusu mimi? Kwani mimi niko tofauti na utofauti gani na wanaume wengine? Kwa hiyo kuanzia hapo mimi sikuwahi kufikiria kuwa kwenye mahusiano. Na niliwahi kusema kwamba katika maisha yangu sidhani kama nitakuja kuoa.
Uliwahi kuapa?
Ya, nilikimoyo moyo nilisema kwamba kwa jinsi huyu dada maneno yake alivyoniambia, Kwa hiyo nahisi kwamba sitokuja kuoa kwenye maisha yangu au kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi nimekaa kwa muda mrefu, nimekaa zaidi ya miaka 26 sikuwahi kuingia kwenye mahusiano.
Ati?
Toka nazaliwa mpaka nafikisha miaka 26 sikuwahi kuingia kwenye mahusiano wala kudate na mwanamke yoyote.
Okay, tangu ulivyosikia ile kauli ya mwanadada ya kashfa
Ya, toka ile kauli ya huyo dada nilisikia nikiwa na miaka 14.
14.
14. Kwa maana yake nilikuwa tayari ni mwanafunzi nasoma, nilikuwa mkubwa tu najitambua, lakini kutokana na muonekano wangu na watu walivyokuwa wananichukulia ilikuwa inaniwia ngumu mimi kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo hiyo niliishi nao mpaka nilipofika miaka 26. Miaka 27 hapo ndo nikaja nikakutana na mahusiano yangu ya kwanza. Na huyo mwanamke ambaye nimekuwa naye kwenye mahusiano, mimi nilisema kwamba sitokuja kumtongoza mwanamke kwenye maisha yangu kwa sababu ya kauli ya yule dada. Kwa sababu niliona kwamba endapo nitafungua mdomo wangu kumtongoza mwanamke ataniletea dharau kama za yule mwanzo ambao nilikutana naye, japo sikumtongoza.
Okay.
Yes, kwa hiyo sikuwahi kutongoza.
Okay. Hapo ukiwa na miaka 27.
Hapo nilikuwa na miaka 27.
Okay.
Kwa hata huyo mwanamke ambaye wa kwanza alionitoa bikra yangu kama mwanamke bikra, na sisi wanaume tuna bikra zetu.
Yeah.
Hapo uelewe vizuri mwandishi. Aliponitoa uvulana wangu. Ni mwanamke ambaye nilikutana naye kwenye mazingira ambayo sikutarajia. Automatically tu tukajikuta yeye ndo aliniambia ananipenda. Aliniambia ananipenda. Na mimi automatically nikajikuta tu napata zile hisia
Ukaruhusu moyo.
za mapenzi. Kwa ndo mwanamke wangu wa kwanza kuwa naye.
Okay.
Yeah.
Ni Dar es Salaam ama mkoani Mwanza?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Ah, ndani ya jiji sasa. Umetoka
Mwanza, kumbuka Mwanza mimi nimetoka nikiwa na miaka 16.
Okay.
Ndio nimekuja Dar es Salaam kuja kusoma.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyoingia Dar es Salaam sasa.
Ndio.
Hapo sasa binti akajitokeza. Akasema
Baada ya kuingia Dar es Salaam nikapitia shule, nikapata kwanza elimu yangu form 1 mpaka form 4 nikamaliza.
Okay.
Baada ya masomo kuisha, nilipoanza mtaani kujitafuta za katika shughuli zangu za na hapa na pale, ndo nikakutana na huyo mwanamke.
Ulikutana mazingira naye sawa. Labda huyo binti ambaye aliingia yeye mwenyewe kwenye mahusiano na wewe, mlikutana mazingira gani?
Ndio. Kwanza alikuwa ni mtumishi, kama kwenye nafikiri ofisi binafsi.
Okay.
Ofisi binafsi, ila alikuwa ni daktari.
Akiwa daktari.
Alikuwa ni daktari, kwa hiyo nafikiri mimi aliniona, pengine labda alinichukulia kama mgonjwa au vipi.
Yeah.
Kwa hiyo tukajikuta tu tumekuwa ukaribu, akaomba urafiki, tumekuwa marafiki, mwisho wa siku tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano.
Mwisho wa siku chanya na hasi zikagusana.
Tukagusana.
Okay. Nini ambacho
Na ndiye mwanamke ambaye nimekaa naye muda mrefu sana kwenye mahusiano, zaidi ya miaka 4.
Okay. Miaka 4 ulikuwa naye huyo nesi hiyo sasa.
Yes. Yeah, nilikuwa naye. Yeah.
Okay. Mahusiano yalikuwa mazuri kiasi gani kabla hatujazungumza mambo ya kuachana?
Mahusiano yalikuwa mazuri, tulipendana. Yani kiufupi alikuwa ni mwanamke ambaye nilimpenda sana, naye pia alinipenda. Kwa hiyo ya nafikiri hivyo, lakini pia Mungu nafikiri akupanga tudumu pamoja. Yes.
Alikuwa anapenda nini kipindi uko naye kwenye mahusiano?
Kubembelezwa.
Ah.
Alikuwa anadeka sana.
Alikuwa anapenda kudeka sana.
Ya. Na mimi najua kubembeleza.
Alikuwa ni Eh? Ati?
Na mimi najua kubembeleza.
We.
Sana.
Okay. Sasa mahusiano yenu yalidumu takriban miaka 4.
Miaka 4 na nusu.
Wanasema kila mahusiano yana matokeo.
Ndio.
Matokeo yalikuwaje sasa? Miaka 4 ni mingi.
Ya, miaka 4 ni mingi, ni mingi sana. Matokeo kwa sababu tulifikia hatua tulikuwa tunaelekea kuchumbiana.
Okay.
Chumbiana, kupeleka posa, lakini hapo katikati kuna changamoto zilitokea baada ya mimi kupata safari ya kwenda Marekani. Baada ya kupata safari ya kwenda Marekani, Nilimwacha na ujauzito wa miezi 4 wa kwangu mimi.
Wa nani wa kwako sasa?
Kwa hiyo baada ya kwenda Amerika kidogo kulitokea sitofahamu. Nimekaa zaidi ya miezi 6 nikarudi, nilijua nikirudi nitakutana na mtoto.
Yeah.
Ila nikakuta mambo ni tofauti. Mambo ni tofauti. Kwa hiyo alinieleza changamoto zilizomkabili, nikamwelewa. Kama mwanamume nikasamehe, alafu mahusiano yakaendelea. Lakini tulipoendelea mbele hatukudumu sana.
Okay.
Hatukudumu sana, baadaye tulikuja tukaachana.
Okay.
Yes.
Nani alitoa uamuzi sasa kwamba bwana mimi na wewe basi?
Nafikiri mimi sikumwambia direct tuachane.
Mm.
Sikumwambia moja kwa moja kwamba naomba tuachane. Ni kwa sababu tu pia ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ile hali ya kujali ya mwanzo ilikuwa inapungua muda kadri unavyozidi kwenda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuwasiliana, mawasiliano kupungua hivyo, mwisho wa siku tukajikuta tumeachana kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Wakati mpo kwenye mahusiano sasa rasmi sasa, miaka 4 ni mingi sana.
Ndio. Ndio.
Hey, mambo ni mazito sana. Alishawahi kukuambia kwamba changamoto ya kuwa na wewe ni ipi?
Changamoto ya alisha kuniambia.
Mm.
Changamoto ya kuwa na mimi ni ya umaarufu.
Mm.
Umaarufu wangu maana yake kwamba sometime anahitaji kutoka na mimi kwenda mahali.
Alikwambia?
Ni mimi nikienda sehemu ujue na lazima nisepe na kijiji cha watu.
Yeah.
Ile watu usumbufu, kila mtu anataka kupiga picha, kila mtu ananiuliza maswali haya. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwake.
Okay.
Umaarufu. Kwa wakati mwingine yeye kama mwanamke anakuwa na wivu. Unajua wanawake wanakuwa na wivu sana, kwa sababu mimi unakuta sometime nakutana na wadada wananiomba kupiga picha, mdada tu automatic anakushika, na mimi ni mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo mdada akitaka kunikumbatia atakumbatia kiuno. Kwa wadada wengi wanashika viuno hivi na hivi. Kwa hiyo ile hali ilikuwa inamuumiza yeye.
Okay.
Akawa anafikiria vitu vingi. Nafikiri pia hata wivu pia ulichangia mimi na yeye kuachana.
Okay.
Yes.
Alikuwa na wivu sana.
Alikuwa na wivu sana sana.
Okay.
Yeah.
Labda mpaka sasa hivi mawasiliano yakoje?
Tunawasiliana kama marafiki.
Mm.
Tunawasiliana.
Kwa hakuna mahaba tena.
Hakuna mahaba kwa sababu tayari yeye ana maisha yake, ana familia yake.
Aishaolewa.
Yeah.
Okay.
Yes.
Ilikuchukua muda gani sasa kuingia kwenye penzi jipya?
Kidogo ilinichukua muda mrefu sana. Baada ya kuachana naye nilikaa zaidi ya mwaka mzima, kwa sababu kwanza ni mwanamke ambaye ndio mwanamke wangu wa kwanza kwenye maisha yangu. Yaani naweza nikasema kwamba yeye ndo alinifundisha mimi mapenzi. Kwa sababu yeye alinitangulia.
Mm.
Alinitangulia. Alafu cha pili, jinsi tulivyokuwa tunapendana, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kusahau mambo ambayo tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana, nilikaa zaidi ya mwaka mzima.
Mm.
Yeah.
Hujagusa mwanamke.
Yeah.
Okay. Ndio baadaye ukampata mwanamke mwingine.
Kama mwanamume unapata unakutana na wanawake, alafu na mimi kama nilivyokuambia niko tofauti na watu wengine, kwa hiyo unakuta wanawake wanaonipenda ni wengi sana. Ni wengi sana. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe tu niamue niwe kwenye mahusiano au nisiwe kwenye mahusiano.
Okay. Sawa.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.